Breaking news, breaking news, breaking news. DNA is out, prove that this child belongs to Joshua. The child belonged to Joshua. And I knew it from the beginning. Ukiangalia the kichwa of this guy, of this young child, and the kichwa of Joshua, kichwa zilikuwa zinafanana. No wonder why this guy decided to just apeleke mtoto aweke hapo vizuri bila kuua. No wonder why that guy was confused. Lakini what's wrong with this man? This guy looked abnormal. Kwanza, these people are, kuna game wana play hapa. Watu si wajinga. Huyu msichana anasema yeye ni 23, ni mtoto yake ako 7 years old. Kwani alizaa akiwa miaka mingapi? Hebu fanya hiyo hesabu. 23 minus 7 ni ngapi? Inabaki ngapi? Kwani alizaa akiwa miaka 16? Maybe it can be, it can be. But ulikuwa unatembelea yeye. Unasema ulikuwa unamtembelea kama boyfriend. But what I know, the child belongs to Joshua. That's the reason why Joshua didn't kill the child. Because alijua mtoto atamuhaunt. Unajua huwezi toka tu from nowhere unakuja kuwa mtoto. Mtoto ni kitu ambayo ukiua, number one, what can happen for you? Unaweza kosa mtoto kwa miaka yako yote, kwa maisha yako yote unaweza kosa mtoto. Ya pili, huyu mtoto anaweza kuhaunt every day, anakuhaunt. Sasa these people, all of them wanafaa wakuwe ndani. Wanafaa kuwe nini? Ndani. Who was cheating this little girl to kill? Ama hii ni karakta yake tu. Wewe uko na 23 years, alafu unataka kuua. Mbona unataka kuua? Kwanza yule kijana ulikuwa unataka kuua pale, huyu jamaa naona tu ako na pesa mzuri. Kwani nyinyi wasichana wanga unatafuta nini kwa maisha yenu? Simwache tu, kama hutaki mtu unamwacha tu na mali zake, tafuta tu mwingine, lakini msidanganye, sijui akupee mali, sijui akufanyie nini. Just leave and go, quit and go. So the child belonged to Joshua. Hiyo ni hiyo, hata DNA ikiletwa, hata before DNA, sura peke yake na kichwa. These people, they don't give them that child because they are going to kill that child. The child, they should support that child ikiwa kwa mkono yako, or they can support this child ikuwe kama ako kwa children's home. Lakini if you give them this child, they are going to kill this child. So I wonder why pale kwa message ulikuwa unaona yule msichana anasema, oh, mimi tuliua huo mtoto tukamweka kwa gunia. Sasa yeye alikuwa nadhani yule mtoto atapatikana akakufa ili blame game ibaki yule the guy. Wapi mtoto yangu? Wapi mtoto? Sasa lengo yake alikuwa nadhani mtoto atapatikana amekufa ili huyu jamaa afunguliwe crime scenes. So kitu kama hiyo haizi, Mungu kama amepanga kitu haiwezi fanyika. Mungu akisema no, no. Mungu akisema yes, yes. So there's no way you can twist that story. Ati sijui si mtoto yako, sijui mtoto wa nani. Mtoto ni wa Joshua, lakini there's game they are playing here. This game, I'll do analysis for this game tomorrow. Lakini I thank God Officer Mark ameingilia hii case. Huyu mtoto atapatia haki yake na kila kitu unajua itakuwa sawa. Mtoto belong to Joshua. Joshua, you need to take care of your child. That's your father. Dave, what you can do to that child? Huyu msichana, huyu mtoto najua alizaliwa hivyo. Maybe unaweza pata alizaliwa hivyo kulingana na venye mama yake alikuwa anatembea kwa mwanaume huyo aache, tembea kwa huyo aache, atembee kwa huyo aache. Alafu yule jamaa, huyo mzee hata akili yake haiko sawa. Hata anasema yeye alipatwa kwa online. Ati anafanya kazi ya taxi driver, alafu ipatikana kwa online. Shame on you.
Shame on you, deal ulipanga na huyo mama. Senior Dave, nilisikia ulisema unataka kupeleka huyo mtoto sijui Kenyatta Hospital, something like that. Huyu mtoto, hao watu they didn't care of this child wakiwa akia mdogo. That's the problem imetokea. Hata kama wengi wanakuanga hivyo, mimi wengi naonanga tu, oh, wale wako na mali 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 ndio wale wanaona watoto wao wanakuanga hivyo. Maybe unaweza pata mtu aliroga huyo mtoto, maybe unaweza pata hata kuzaliwa hivyo. So mtoto, this child can be, they can take care of good this child, akuwe na health nzuri, lakini tayari yako hivyo, anunue wheelchair, apelekwe shule, kwa ile shule watu wana disability wanaendanga, akuwe hapa asome, akuwe na wheelchair asome. Huyu mtoto siku moja atakuwa mtu. Hata huyu mama yake hata mama yake siku moja akimwona sasa, "Hey, huyu ndio mtoto anilirusha." Au tunaweza pata huyu mtoto atapona vizuri, ataanza kutembea. So sasa do not throw your child, do not dhulumu mtoto. Sasa Joshua, we take care of that child, even this mama wanafaa kufe ndani. Just, Nelson, be careful, utakanyaga Kenya. The first day utakanyaga Kenya utaenda ndani. Subscribe my YouTube channel, like and share.